Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yangu ya Seif Binjadur, hapa nilipo nipo Fukuchani. Fukuchani ni kijiji ambacho kipo huku kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Hapa Fukuchani kuna masalia mengi ambayo watu wengi hawayafahamu au wapo wachache tu ambao wanafahamu kwa upeo mdogo sana. Huku Fukuchani, mtazamaji, leo nataka nikupeleke katika masalia ambayo yameachwa na Wareno tokea enzi hizo za zamani. Unaambiwa ni karne ya 16 iliyopita Wareno walianza kuja hapa Fukuchani, lakini kabla ya kuja kwa Wareno kulikuwa na mtu wa ajabu sana aliyeitwa Banja Farati. Huyo alikuwa ni mwanamke, unaambiwa alikuwa mwili wake umefunikwa na manyoya kama walivyo ngedere. Huyu Banja Farati alikuwa na uwezo wa kutabiri, alikuwa pia ana uwezo yani alikuwa ni mpambanaji, pamoja na kwamba alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni kiongozi, hakuwahi kuolewa wala hakuwahi kuzaa, lakini unaambiwa urefu wake ulikuwa haupungui futi 10 huyu. Kwa hiyo alizikwa hapa Fukuchani, lipo kaburi lake unaambiwa lina urefu wa futi 10 na hivyo ndiyo amekunjwa. Na kuomba tuwe pamoja katika safari hii nikiwa hapa Fukuchani. Mtazamaji, hili ndilo bango ambalo linakuelekeza kuelekea katika masalia ya Fukuchani. Kwa hiyo tuelekee katika masalia ya Fukuchani tukaone kaburi la Banja Farati pamoja pia na masalia ya Wareno. Wareno walikuja hapa visiwani Zanzibar kuondoa utawala wa kijadi, na Wareno nao wakaja kuondolewa na utawala wa kisultani. Yaani Wareno nao tuliungana nguvu na wenzetu Waarabu tukamuondoa Mreno hapa visiwani kabisa. Naam, mtazamaji, sasa tumefika katika maeneo ya kaburi la Banja Faraja. Hili ni bango ambalo linaashiria kwamba hapa ndipo tumefika katika kaburi la Banja Faraja. Huyo alikuwa ni kiumbe wa maajabu, kiumbe ambaye alikuwa na maajabu mengi sana. Unaambiwa huyu kiumbe alikuwa anaweza kutabiri, na yeye ndo ambaye alitabiri ujio wa Wareno hapa visiwani Zanzibar. Hapa ndipo tunaashiriwa kwamba kaburi la Banja Faraja ndipo linapatikana. Sasa twende tukaone kaburi wenyewe. Karibu sana. Na mtazamaji, hili ndilo kaburi la Banja Faraja, kiongozi wa tawala za kijadi ambaye takriban alitawala hapa katika eneo hili la Fukuchani katika karne isiyopungua karne ya 14 iliyopita nyuma huko. Lakini badala yake walipokuja Wareno ndipo ikawa ndio mwisho wa Banja Faraja. Kaburi lake lina futi 10. Liangalia urefu wake ni kaburi. Karibu, karibu, sogea kidogo. Kutoka hapa mwanzo wa kaburi mpaka mwisho huku. Huku ndiko mwisho wa kaburi hili. Liangalie ile kaburi urefu wake. Kama utaangalia urefu wa hili kaburi ni refu sana. Maanake pima moja hapa, Alafu unapata pima ya pili, unapata pima tatu. Karibu pima 4. Ni kaburi refu sana.
Siku ambayo utapata nafasi ya kuelekea kule Fukuchani, usiache kwenda kulitembelea kaburi la Banja Faraja. Kama vile nilivyokuambia kwamba huyu alikuwa ni mwanadamu ambaye inasemekana jinsia yake ni mwanamke. Alikuwa ni mtu wa maajabu makubwa sana. Miongoni mwa maajabu yake, kwanza, inasemekana mwili wake wote ulikuwa umefunikwa na manyoya manyoya kama vile alivyo kima, ngedere, sokwe na kadhalika. Huyu mtu alikuwa ni mrefu sana, ni mrefu mno. Kaburi lake lina urefu wa futi 10 na inasemekana kwamba futi 2 alikunjwa huyu mtu. Kwa kama singalikunjwa, wenyeji wanasema kaburi lake lingefika hata futi 12. Banja Faraja, katika miongoni mwa maajabu yake pia inasemekana alikuwa na sauti ya ajabu sana huyu mtu. Lakini pia alikuwa anaweza kutabiri kupitia ndege. Alikuwa anaweza akawasikiliza ndege wanavyolia au ndege wanavyozunguka, yeye akajua kwamba kesho kutakuja kitu gani na kitu gani. Banja Faraja ndiye ambaye alitabiri ujio wa Wareno.
Alitabiri kwamba kuna kuja Wareno katika visiwa hivi vya Zanzibar, na Wareno walikuja kweli. Kwa hiyo Banja Faraja ni miongoni mwa mtu ambaye anakumbukwa sana katika historia za visiwa hivi vya Zanzibar. Ndio maana hata leo kaburi lake bado linaendelea kuenziwa pale Fukuchani. Pia ukienda pale Fukuchani utaweza kukutana na jumba hilo la Wareno. Kwa wale ambao wanapenda kutembelea sehemu za kihistoria, naamini wanatufahamu vizuri hapa. Lakini kama bado hujatembelea, na kushauri nenda katembelee kule Fukuchani. Kutembea ni sehemu moja ya kujifunza.
Na mtazamaji, basi huku ndiko kwenye kaburi hili la Banja Faraja, Banja Farati ambaye alikuwa ni mwanamke huyu mwenye historia kubwa, mpaka leo kaburi lake linaendelea kuenziwa ikiwa ni miongoni mwa vivutizi vikubwa vya watalii. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, kama unataka uje ujionee maajabu ya kaburi hili, karibu uje ujionee. Wenzetu wa zamani walikuwa ni warefu kulingana na sisi. Sisi sasa hivi ni vijitu vifupi. Hata kama wewe unajiita handsome ni mrefu, lakini wewe ni mfupi kwa sababu wenzetu walikuwa ni warefu. Mtu ana futi 10 na pale tunaambiwa kaburi bado miguu yake ilikunjwa. Kwa hiyo kama ingekunjuliwa, pengine kaburi lake lingekuwa na hata futi 12.
Fukuchani ni kijiji katika kisiwa cha Unguja ambacho ni mjumuiko wa visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Fukuchani iko kwenye pwani ya kaskazini magharibi ya kisiwa cha Unguja, kati ya Kibaoni na eneo la Kendwa. Katika sensa ya mwaka 2012, kijiji cha Fukuchani kilikuwa na idadi ya watu wasiopungua 2208, ikiwa na msongamano wa wakazi 267.1. Yani wakazi hawa ni kwa kila kilomita ya mraba 692 per square meter. Kijiji hicho cha Fukuchani ni sehemu maarufu kwa watalii na pia ni nyumbani kwa magofu ya Fukuchani.